Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Imekuchukua kiasi gani cha gharama kuikamilisha ofisi yetu?
Ah, gharama ni nyingi sana bro. Sasa hivi mpaka mwenyewe sikumbuki kwa sababu ni gharama nyingi naweza nikasema. Yaani mpaka saizi najikuta mpaka kwa mfano tu kwenye umaliziaji wa nini unakuta mtu unatoa milioni 10, 20, 30, 10, 20 ngapi, unajikuta mpaka mwenyewe unashindwa kuelezea, lakini sitaki kuwakatisha tamaa watu kwa sababu kila mtu anaweza kufanya hiki kitu. Siwezi nikakwambia hii studio nimetumia milioni 500 au 600 au 200, no. Nitakwambia tu kitu kwamba anything can happen na unaweza ukafanya lolote. So yeah.
Sawa, nimeona ni jengo kubwa, ghorofa moja.
Yeah. Yeah.
Hongera sana kwa hilo.
Yeah.
Ni la kwako umenunua au tumepangisha?
No, sijanunua, nimerent kwa ajili ya ofisi.
Okay. Hongera mwanangu, miaka 5 nyuma ndo uliamiliki studio yako ya kwanza baada ya kuondoka Switcher, na miaka 2 mbele ukawa umehama ile studio uliokuwa nayo ile Pluto ambayo ilikuwa maeneo kule, ukaenda kuhamia sehemu nyingine ambayo ulivamiwa.
Switch, yeah. Yeah.
Ile moment ilichukua attention sana kwenye mitandao ya kijamii na watu walijua tu limeisha, wajui hapa kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha tofauti na ule ambao ulitokea pale, na lile swala kama lilishaga poa kabisa.
Kabisa. For real. Yeah.
Una lipi pia la kuambia watu?
Cha kwanza ile ilikuwa incident ambayo ilitupa hasira, ndio maana tumefika hapa. Hasira kubwa ya kufanya na kuendelea kupush, kwa sababu mimi nilifikia stage kama watu walinivunjia studio na kila kitu. But look at us now, we have big studio, we doing good and tunazidi kupush muziki wetu uende mbali. Kwa sasa hivi kuna usalama wa kutosha, security kubwa kuanzia cameras, kuanzia ulinzi kutoka kwenye kampuni zenye ubora kabisa na walinzi wenye ubora kabisa. Kwa hiyo sasa hivi na yani tunatambulika kiserikali zaidi kini, kwa hiyo tuko vizuri, kwa hiyo everything is good now.
Okay.
Yeah.
Hii uwepo wa hii studio kwa kila kitu ambacho na investment ambayo umeifanya inaendelea kuonyesha ukubwa wako na kudhihirisha sasa kwa vitendo.
Yeah. Yeah.
Yaani licha ya kwamba kwa producers mwenye hits nyingi, basi ni producer mwenye mafanikio. Kipindi wakati unasema wewe ni producer bora kwa sababu ya hits ulizonazo, mijadala ilikuwa mingi na watu walikuwa wanaponda sana.
Yeah.
Sasa hivi unawadhihirishia nini tena ili wazidi kuamini kwamba sasa wewe ukubwa uliopo nao umewaacha mbali?
Mi cha kwanza mi nafanya vitendo tu kama ninavyotoa ngoma, nadhani wote mnaona. Mimi nashindanisha nyimbo yangu na nyimbo yangu. Kwa hiyo pia kwenye studio najua yani studio inabidi mtu akija pia aje na point, sio ya maneno, aje na point ya kuonesha kitu ambacho anakifanya. Kwa sababu mimi kwenye point ya kufanya nyimbo kali nishapita. Kwenye point ya kufanya hit song kubwa, hit song nishapita. Kufanya mziki mzuri nishapita. Kufanya sijui amapiano hip hop nishapita. Kufanya kuvunja rekodi nishapita. Kuwa nominated kwenye tuzo mmeziona kabati ile pale imejaa. Na kitu gani kingine mtu anataka labda kwenye kufanya nyimbo international huko ndo kabisa, kwa sababu nyimbo zangu nyingi zinafanya vizuri international sound. Lakini right now tumerudi kwenye kuinvest kwenye masuala ya production na kuinspire vijana kwa kiukubwa, kutengeneza ajira na nini. Pia huko ndo tumefikia size. Kwa hiyo mtu ukitaka tubishane inabidi uwe na fact na combination ya vitu vyote ambavyo unataka kushindana, unataka kufanya.
Hii project kukamilika, tunajua kuna washikaji zako wasanii ambao ulikuwa ukishare nao, labda ni nani na nani, kwa sababu wengi wanaweza kuona karibu na Diamond na alikuwa anachukuliaje?
Yeah. Yeah, Diamond, Jux, unajua Billnass. By the way, shout out kwa Billnass kwa sababu Billnass ndio mtu ambaye alinipa connection ya kuja kupata ile eneo and stuff like that, unajua. Yeah, Billnass has been my brother. Diamond kumshirikisha toka nafanya Rayvanny, Jux, unajua Mario pia. Hao ni moja. Whozu ni mtu ambaye nilikuwa naye bega kwa bega hadi tunaingia Makariakoo manini, unajua. So yeah, my brothers wengi, wengi sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hao ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanajua, kwa sababu ili project sometimes ikamilike, sio kila mtu utamwambia, lakini watu wengine inabidi wakutane nao kama surprises, lakini ni familia still, unajua. Kwa hiyo yeah, that's it.
Okay, yeah.
Sorry Bido, kwenye posti yako leo wakati unatu invite waandishi wa habari kwa ajili ya kuja kushuhudia hili tukio, umetu invite waandishi wa habari na producers.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa nini huja invite wasanii? Kwa sababu ndo mara ya kwanza leo Pluto unaifungua.
Asija invite wasanii kwa sababu nadhani hii issue inahusu sana maproducer. Wasanii watakuja kama kazi, tunafanya biashara. Wakija watapaona, watafanya. Lakini licha ya hiyo mimi na event inakuja Zombie Night, by the way, imetambulishwa leo exclusive kabisa Zombie Night. Kwa hiyo sikutaka wasanii waje hapa kwa sababu tutakutana nao kwenye Zombie Night pale Kidimbu tarehe 11 mwezi wa 8. Surprises nyingi. Nadhani mmeona wasanii wengi ambao nimefanya nao kazi wapya na nini. Kwa watu wategemee connection nyingi na I mean I mean, get together kwa wasanii wengi sana, pia kutengeneza picha nzuri au taswira nzuri ya industry kwa ujumla.
Sawa, siku hizi pia hongera tena.
Yeah.
Lakini sasa hivi umekuwa unafanya kazi na wasanii wote nchini, tayari umedhihirisha hilo.
Kabisa. Yeah. Yeah.
Nafikiri pia kuna watu wanaweza wakajiuliza kwa sababu kuna session A, B na C.
Yeah.
Uko tayari kuweza, ushajiandaa ku maintain A yuko Harmonize, B yuko Platnumz, C yuko Alikiba?
Yeah, naweza. Kawaida fresh kabisa. Yeah, cause we here to make music and not war. So as long as tunafanya mziki mzuri, huku unaweza chini unaweza kuwa napigwa hip hop, A inapigwa hip hop, B inapigwa singeli, C inapigwa mapiano. Unajua karudi tena bongo flava huku nini. Kwa hiyo obvious kila mtu anafanya mziki wake na kila mtu ana focus na kitu chake. And wale wote ni my brothers, na mi kwangu naonaga it's all love. Hivi vitu vingine mitandaoni tu.
Sawa. Na nimeona picha nyingi kwa maproducer pale, nimemwona P-Funk, nimemwona Master J pia.
Yeah.
Sijajua kwa nini wao, lakini pia kwa wasanii tunaona baadhi ya studio za wasanii wanawekaga picha, studio za producers wanaweka picha za baadhi ya wasanii labda ambao labda wamefanya nao kazi nini.
Yeah.
Tulitegemea pia pengine tumuone Platnumz kwa sababu amefanya naye kazi nyingi mno.
Yaani humu nikisema niweke picha za wasanii ndaika wote. Kwa sababu unajua mimi nifanya kazi na wasanii wote. Yaani Tanzania hamna msanii sijawahi fanya naye kazi ambaye unamjua wewe ameiti. Wote nishafanya nao kazi. Kwa hiyo nikisema niweke picha nitaweka picha za wasanii wote. Kitu ambacho this is music production. Wasanii watakuwa recognize na kazi zinazotoka hapa. Sio picha, sio nini. Mawe tu watu watasikia. Si unajua watu wa mawe, hatuna maneno mengi, mawe tu.
Okay.
Yeah.
Hajajibu swali la jamaa la kuhusiana na producers wale kuna Majani na
Jamaa by the way nimeweka Legends pale kwenye ukuta Legends kwa sababu obviously naweza nikasema wale ni moja kati ya watu ambao sio ni moja, wale ndio watu ambao wamepave the way sisi kufika hapa. Bila wao sisi tusingekuwepo hivi. Bila wao haya ma studio yasingekuwepo. Majani, P-Funk na nani wamefanya hii kazi kubwa sana kupush muziki wetu kufika hapa. Kwa hiyo lazima niwaweke kwa sababu wale ndo mafounder wa hii production na nini. Na ukiangalia nyuma wale ndo maproducer ambao pia walikuwa na mchango mkubwa kwa wasanii wengi sana ambao wapo sasa hivi, wengine wao wengine wamestaafu and stuff, lakini wamechangia kiasi kikubwa. Lakini pia umemwona Bi Kidude, Bi Kidude she's our queen, East African queen, East African pride ambaye tunaye. Her voice was so unique. Kwa hiyo nimemweka kwa sababu I love her music and kwa napenda the way anafanya vitu vyake. Ameanza kwenda international miaka hiyo, sisi tu watoto wadogo. Najua hivyo. Nimemweka pia Remmy Ongala vile vile the same thing. Ni mtu ambaye ulikuwa ukimuona una feel the culture of Africa, East Africa, and you know that's it. So yeah.
Okay.
Timu nzuri. Hatujawa signed under publishing company nzuri, kwa hiyo ilikuwa kazi. Unaweza ukalalamika, je, unalalamika tukuwekee wapi? Ni sawa na mtu anayelalamika sina mimi jamani, siwekewi hela benki. Umefungua akaunti? Hujafungua, unajua. Kwa hiyo sasa hivi imefika time kwamba kila kitu kiko kwenye system. Hakuna mtu anaweza, naambia tu maproducer, nobody can steal anything from you. Ni wewe mwenyewe. Msanii hawezi kuchukua hela yako, hawezi kufanya chochote kama wewe mwenyewe unajitambua na unajua biashara yako unafanya. Kwa hiyo hela zangu zozote unaposikia nimehusika kwenye nyimbo, hela yangu napata.